Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka Khaunga, kaunti ndogo ya Navakholo, Kakamega, anauguza majeraha mabaya kichwani, miguuni na kwa mikono katika hospitali ya rufaa ya Kakamega baada ya kukatwakatwa na mumeo usiku wa Ijumaa. Mwathiriwa Faith Masajwe anasema aliambiwa kuna matanga ya dada mkwe na akafunga safari kutoka Nakuru kufariji kwake, ila hilo lilibadilika kuwa masaibu ya kujeruhiwa nusura kufa alipofika kwa mumewe. Inaarifiwa kuwa mumewe alitumia fursa hiyo kumjeruhi na kuepa akidhani amemuua. Kwa sasa familia hiyo inataka haki itendeke kwa kuhakikisha mshukiwa anatiwa mbaroni na kushtakiwa.
Kwa ma TV, kwa maredio wanatangaza, unasikia maneno yenye inafanyika huku nje kweli. Mi nikanyamaza tu. Kumbe alikuwa ameingia kitchen na amechukua kisu ameweka kwa longi. Na akarudi sitting room. Sasa alikuwa amefunga mlango, mi nimekaa kwa kiti nikadhani anapita. Then ndio hapo akachukua panga akasema tuko tu hapa kwa nyumba sisi watu watatu, mimi, wewe na mtoto. Tukikufa wote tu mtoto wengine wanaweza survive.
Unyama ambaye huyu Hussein Baraza alias Mtalii amemtendea mtoto wangu ni haki? Watoto mimi naishi nao kule nyumbani, mimi ndio nawalinda. Mtoto wangu amelemazwa, amekuwa crippled. Miguu imekatwa, mikono haina uhai tena. Nataka haki itendeke.